Na gari linaleta maji hapa, kwa hivyo yale magari pale madereva wanaomba wakayasogeze wapeleke upande wa pale shuleni ili yale maji yaje kwa ajili ya kutumika huku. Wenye magari madereva pale wayasogeze magari yaende pale shuleni.
Nimependelewa kuongea hadhara hii mbele ya shehe wa wilaya, shehe wa kata, kiongozi wa dini. Najiona kama niliyekuwa katika msitu ambapo kuna ukubwa wa msitu ambao nikipita naweza nikamezwa. Sasa niseme tu ni dakika mbili tatu inshallah. Ndugu zanguni, qala ash-sha'ir al-arabi wama dunya bibaqiyatin walakin nufariquha bimautin wa intiqalin ila qabrin mahulin fihi yulqa alaina turbun wa ladin intiqal. Ulimwengu tulionao hautabakia na sisi, tutaondoka sisi kwa njia ya kufa tani za mchanga ziwe juu yetu. Ndugu zanguni, kifo cha mwana wa chuoni kama ilivyosema, kifo cha ulimwengu. Ilmu shasoma hadithi hapo mwanzo, Mungu haitoi elimu kwa kuitoa, ila huondosha wana wa chuoni. Wana wa chuoni ni mfano wa kundi la watu wameongozwa ndani ya msitu na kiongozi mwenye taa. Msituni uko kwenye wanyama wakali, kiongozi mwenye taa anawamulikia, tupiteni, tupiteni, tutokee mji ulio salama. Pakafikia kiongozi huyo akapata dharura, akapata akafa. Wakaachwa pale porini wale wafuasi ndani ya msitu uliokuwa mkali wa wanyama wakali. Kitachotokea pale, watatokea wanyama mwitu, mambo mwitu watawashambulia wale, kwa sababu ni giza, taa imezima. Lile giza watashambuliwa na wanyama mwitu. Ni mwana wa chuoni akiondoka, ni taa imezima. Wale washambuliaji wa msitu, mabilisi wanashangilia, mashetani wanashangilia, tutawashambulia hawa, hawana kiongozi. Hivyo msiba huu ni mkubwa. Shekhe wa tarafa.